Bwana Tobi, Confederation Cup inaanza tarehe 17 na Ureno, Mexico, Ujerumani, wawakilishi wa Afrika Kamerun wameshaanza kuwasili nchini Urusi.
Ndio. Mimi nafikiri Waafrika wengi wataitolea macho Kameruni kwa sababu mimi naamini kila Mwafrika anatamani kuona nchi moja kutoka Afrika anafanya vizuri. Alafu nafikiri ni nafasi pia timu Afrika kuweza kufanya vizuri kwa sababu tunaona mataifa mengi huko wenzetu wameshafanya vizuri, lakini sisi wa Afrika tunashindwa kusogea.
Naam.
Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni kombe la dunia, Ghana alifika mpaka hatua ya robo finali.
Hii ni kona ya Mwanaspoti, mimi ni Fredrick Nwaka.
Mimi ni Tobias Sebastian.
Karibu sana, na hii leo tuna mambo kadha wa kadha, mbali na hilo la kombe la Confederation Cup utasikia kimataifa zaidi, lakini tuanze na hapa nyumbani. Homa ya usajili inazidi kupamba moto na klabu mbalimbali zinajipanga kunoa vikosi vyao, wakati huu tayari dirisha la usajili likiwa limeshafunguliwa na mamlaka za soka nchini Tanzania TFF. Tobi.
Mimi nafikiri kwamba sasa hivi ni wakati wa kuweza kuoneshana mabavu kama vile kwenda kusajili wale wachezaji ambao unahisi watakizi vigezo na masharti. Ila kuna kitu kimoja nataka kukwambia kwamba Simba mpaka sasa hivi wameshasajili wachezaji 8 ambao mpaka sasa hivi washaondokewa na wachezaji 4.
Naam.
Kwa hiyo mbao inaisha, Simba anasajili kikosi kizima.
Da. Simba sio mchezo aisee. Wachezaji 8 unajiuliza unashindwa kupata majibu, lakini mmoja kati ya wachezaji ambao wamehama kutoka klabu yake kwenda klabu nyingine safarini, Mbaraka Yusufu, ametoka Kagera Sugar na amekwenda Azam FC.
Ndio kikosi wachezaji ndio.
Hebu tumsikilize yeye ana nini hasa anachokifikiria kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu.
Ni kweli Yanga alikuwa ananihitaji na niliongea nao, lakini tukashindwa kukubaliana. Nikaamua kwenda kusajili Azam. Mipango yangu ni kwenda mbele zaidi na matumaini, yani nikimaliza hii miaka miwili Azam, sidhani kama nitaweza tena kucheza hapa Tanzania hii.
Lakini wakati huo huo pia Tobi ametaja Simba imesajili wachezaji 8, lakini kuna kati ya hao kuna Yusufu Mlipili na Jamali Mwambeleko.
Jamali Mwambeleko. Ukiangalia Yusuf Mlipili ametoka Toto Africa ambayo ameshuka daraja, Jamali Mwambeleko ametoka Mbao ambayo imeweza kufanya vizuri mpaka imeweza kucheza finali kombe la FA dhidi ya Simba, walau ilipoteza kwa magoli 2-1.
Naam. Naam, tumsikilize Yusufu Mlipili, yeye amefikaje katika klabu ya Simba kutoka huko katika klabu ya Toto Africans ya Mwanza.
Wameniona katika ligi hii ambayo ya Super League Tanzania Bara, ligi ya Vodacom, nikiwa na timu ya Toto African. Msimu wa mwaka jana walianza kuniona, na msimu wa mwaka huu ndipo wakaanza kunifuatilia. Jumatatu nikapokea simu yao asubuhi, baadhi ya viongozi wawili watatu. Nikamwambia kama mpo serious sawa, lakini kumbukeni na mimi bado nina ofa za timu zingine ambayo ilikuwa Singida, ilikuwa Azam na Yanga pia. Nimesaini mkataba wa miaka 3.
Lakini pia vile vile Jamali Mwambeleko naye ameihama klabu yake ambao na amejiunga na klabu ya Simba. Yeye anatukumbusha maisha namna alivyokuwa katika klabu ya Mbao FC.
Ilikuwa maisha mapya naweza nikasema, kwa sababu ilikuwa timu yangu ya kwanza kucheza nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Mara kwanza nilikuwa nishazoea timu za Dar es Salaam na hii ilikuwa timu nyingine tofauti na Dar es Salaam afu Mwanza. Kwa hiyo ilikuwa maisha magumu. Sawa, yale kuanza kucompare, kuanza kuwa karibu na watu ilichukua muda kidogo, lakini baadaye kila kitu kilikuwa sawa. Ilikuwa timu ya vijana, kwanza wengi tulikuwa vijana. Alafu na mwalimu pia yeye alitoka Burundi, kwa hiyo alikuja na wachezaji wengi sana wa Kirundi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwa mwalimu kuweza kumkubali mtu kwa dakika moja, licha yeye alikuwa ameshatoka na watu wengine wa kigeni kutoka Burundi. Ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini niliwin, nilishinda na tukaweza kufanya kazi pamoja.
Na Tobi, sio mchezo, tunaona usajili umepamba moto kweli kweli, na nafikiri huu usajili wa safari unaweza ukavunja rekodi.
Of course, yani ukipiga hesabu haraka haraka Simba mpaka sasa hivi kuna wachezaji 8 washatumia zaidi ya milioni 200, yani kwa hesabu haraka haraka. Alafu hapo bado hajasajili wachezaji kutoka nje. Kwa hiyo na imani kwamba wakisajili wachezaji kutoka nje wanaweza wakasajili wachezaji timu nzima, kwa maana wanaweza wakasajili wachezaji 11 mwanzo wa msimu huu, na pia wanaweza wakatumia zaidi ya milioni 200.
Na Yanga pia baada ya kelele nyingi kwamba inakuwaje, mbona amekuwa kimya, wameanza nao usajili.
Yanga wamemsajili wenyewe wanamuita Ninja. Of course sisi tunafahamu mpaka sasa hivi kuna Ninja ambao alituhakikishia kweli ni Ninja, Himid Mao Mkame. Sasa sijui huyu Ninja walomsajili Yanga ni kweli Ninja au ni vipi? Nadhani tutakuja kumuona nafikiri kwenye msimu ambao unaanza. Na pia kikubwa atuthibitishie kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Nafikiri ndio mechi ambayo itakuwa ni ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo nina imani kwamba hata mashabiki watajaa kwenda kuona kina Ninja, kwenda kuona kina Mwambeleko. Nafikiri ni kitu kizuri pia.
Mjadala mwingine mpana ni kuhusiana na mchezaji Haruna Niyonzima na Ibrahim Ajibu, nao wanahusishwa kuhama mitaa hii miwili Kupishana, mmoja anakwenda Msimbazi, mwingine anakwenda mtaa wa Jangwani.
Kwa hiyo Haruna Niyonzima mpaka sasa hivi tunakwenda mitamboni kuna Mwanaspoti bado halijaeleweka, ila kwa ili la Ibrahim Ajibu kwamba viongozi wenyewe wa Simba watasema kwamba sasa hivi hawana mipango naye. Kwa hiyo kama hawana mipango na Simba hawana mipango naye Ibrahim Ajibu mchezaji wao, basi nafikiri Yanga itakuwa njia rahisi kumpata. Na imani paka kipindi kijacho tukiwa tunazungumza wakati kama huu tunaweza kutambua kama Ibrahim Ajibu atakuwa ipo Yanga au ipo Singida United au amebaki timu yake ya Simba.
Naam. Ni mjadala mpana sana, lakini yote kwa yote tetesi nyingi na nyingine mbalimbali zinaendelea kuzagaa juu ya usajili wa safari hii, na hebu tujiunge na mwenzetu Kevin Kagambo anayekuletea tathmini ya namna mambo yanavyokwenda.
Mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom jana wamethibitisha kwamba kimya kingi kina mshindo baada ya kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu kwa mkataba wa miaka miwili. Yanga iliyokuwa kimya sokoni ilifanya uhamisho huo Alhamis, huku pia ikimsainisha mkataba mpya wa miaka miwili kiungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima. Wakati Yanga ikifanya usajili huo, Simba imejibu mapigo kwa kumsainisha nyota wa Mtibwa Sugar Ali Shomari kwa mkataba wa miaka miwili. Simba imefikisha idadi ya wachezaji 8 baada ya awali kufanya vurugu kwa kusajili wachezaji 7 akiwemo kipa bora msimu uliopita Aishi Manula. Simba pia inaendelea kufanya mazungumzo na nyota wao wa zamani Emmanuel Okwi, huku ikijitahidi pia kukamilisha mazungumzo ya kuongeza mikataba ya nyota wake Jonas Mkude na Abdi Banda. Klabu ya Kagera Sugar imefunika soko la usajili pia baada ya kukamilisha usajili wa nyota 8 wapya na kuongezea mikataba nyota wake watatu. Nyota wapya waliosaini Kagera Sugar ni Juma Nyoso kama mchezaji huru, Peter Mwalyanzi, Hassan Ishaka, Abdul Mguhi, Venance Ludovic, Omar Abdallah Dagashenko, wote kutoka African Lyon, Saidi Kipao kutoka JKT Ruvu na Jafal Kibaya kutoka Mtibwa Sugar.
Na tuachane na taarifa hiyo sasa. Wiki hii mshambuliaji wa timu ya Tanzania Prisons Victor Angaya alitembelea hapa katika ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications na alizungumza mambo mbalimbali mchezaji huyo.
Ndio. Yaani nikupe tu kitu kizuri kwamba unakumbuka Simba mzunguko wa kwanza alikuwa na goalkeeper Vincent Albani.
Naam.
Lakini baada ya kufungwa magoli mawili kule kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza ambao Simba anapoteza kwa magoli 2-1, goli la Simba likifungwa na Jamali Mnyate, magoli mawili yakifungwa na Victor Angaya.
Naam. Naam.
Nafikiri ndio ilikuwa sababu ya kumfungashia vilago ile goalkeeper Vincent Albani kuweza kurudi kwao.
Na ni mchezaji ambaye anasifika kwa umbo kubwa na namzungumzia Victor Angaya na uwezo wa kupambana na mabeki. Na amezungumza msimu uliopita alifunga mabao muhimu ambayo aliwezesha Prisons kubaki ligi kuu.
Of course ni kweli katika watu watoa mchango wa Prison kuweza kubaki ligi kuu ni Victor Angaya, lakini Victor Angaya huyu alikuwa na bahati mbaya sana na Yanga katika mechi mbili, mechi ya FA amekosa penati na kwenye mechi ya ligi mzunguko wa pili Taifa amekosa penati.
Naam. Hebu tumsikilize yeye anasemaje kuhusiana na namna msimu uliopita ulivyokuwa kwa upande wake na nini hasa ambacho anakitarajia kwa msimu unaokuja, na je, atabaki Tanzania Prisons ama atajiunga na timu nyingine ambayo itakuwa inamhitaji. Kumbuka ya kwamba mkataba wake na Prisons umekwishamalizika.
Kwa upande wangu msimu huu ulikuwa ni msimu mzuri, sema ulikuwa majeruhi yaliniangusha malengo yangu, lakini ulikuwa msimu mzuri sana kwangu kwa sababu nilifanya vitu vizuri na nimeisaidia timu yangu kubaki katika ligi kuu. Kwa sijajua nitakapo timu gani, timu yote nitakaosajili au nitakaofikia nao mwafaka, nitafanya nao kazi. Hata timu yangu Tanzania Prison tukifikia mwafaka nitabaki pale pale, nitafanya kazi. Kwa sababu mpaka sasa hivi nimemaliza mkataba, niko huru kuchezea timu yote ile.
Sisi kwa sasa basi tuelekee moja kwa moja katika habari za michezo za kimataifa na msimulizi wetu Ndeni Lislen.
Dunia nzima kwa sasa imeweka macho katika mashindano ya mabara yanayoanza kutimua vumbi kesho Jumamosi, ikishirikisha timu za Australia, Chile, Ujerumani, Mexico, New Zealand, Ureno, Urusi na Kameruni ambazo ziliibuka mabingwa katika mabara yao. Waandaaji wa mashindano hayo Urusi watafungua dimba na mabingwa wa Oceanic New Zealand kesho Jumamosi, wakati mabingwa wa Afrika Cameroon wakipepeta na Chile siku ya Jumapili. Klabu ya Arsenal imepanga kumtumia striker wao Olivier Giroud kama sehemu ya ushawishi kwa FC Monaco ili kuwauzia striker wao tegemeo Kylian Mbappe. Arsenal imepanga kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao ambapo kocha Arsene Wenger amepanga kufanya uhamisho wa maana katika dirisha la sasa la usajili. Kiungo Marco Verratti wa PSG yupo mbioni kukamilisha uhamisho wa kujiunga na Barcelona ya Hispania kwa dau linalofikia pauni milioni 88. Barcelona imepanga kuimarisha safu yake ya kiungo ambapo imeyumba kidogo kutokana na Andreas Iniesta kuanza kupungua makali. Manchester United ipo katika hatua nzuri za kukamilisha uhamisho wa striker Alvaro Morata kutoka Real Madrid. Habari kutoka Hispania zinasema kwamba star huyo huenda akatambulishwa Old Trafford wiki ijayo.
Tumetamatisha kipindi cha Kona ya Mwanaspoti kutoka hapa MCL Digital, na Tulizungumza mambo mbalimbali. Mimi ni Fredrick Nwaka na mwenzangu tunakutakia ufuatiliaji mwema wa magazeti yetu kwa maana ya Mwanaspoti, Thecitizen pamoja na Mwananchi.
Tobias Sebastian. Bila kusahau kipindi chako pendwa cha spoti, Kona Mwanaspoti.
Bila shaka, bye bye hadi wakati mwingine.